Asante sana Oscar Urasa, na umesema vyema. Kurasa za mbele za magazeti leo Jumapili ya tarehe 16. Habari Leo na aliona mezani kwangu kabisa gwiji la habari Tanzania anasema JPM aisimamisha TCU kupanga wanafunzi. Habari inapatikana katika ukurasa wa 8. Nguvu kidogo kutumika Kibiti ikibidi. Na habari picha, waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mwigulu Nchemba na naibu wake Hamad Yusuf Masauni wakitoa heshima za mwisho kwa miili ya askari 8 waliofariki kwa kupigwa risasi na majambazi wilayani Kibiti mkoani Pwani hivi karibuni. Kota da zaagizwa kurejeshwa serikalini ni katika ukurasa wa 3, habari hiyo inapatikana. Niliweke pembeni kidogo. Mwananchi, sakata la vyeti feki latua kwa Magufuli ni habari ukurasa wa 4 inapatikana. Lakini pia kuna habari picha inaonyesha askari wa jeshi la polisi akiweka bendera ya jeshi hilo kwenye moja ya majeneza yenye miili ya polisi 8 wakati wa kuaga miili hiyo katika chuo cha polisi Kurasini jijini Dar es Salaam. Polisi hao waliuawa na watu wasiofahamika eneo la Jaribu wilayani Kibiti Pwani juzi. Wagonjwa wagomea zawadi, wataka dawa. Lakini kwa yaliyomo, wabunge CCM wambana Prof Kabudi kuhusu katiba mpya, Rais amchongea mbunge kubenea. Hiyo tayo utapata katika gazeti la Mwananchi Jumapili. Nipashe anasema JPM abariki kiama vigogo vyeti feki, afichua hadi sasa wameshanaswa vilaza 9,000 katika ukurasa wa pili habari inapatikana hapa. Kuna katuni ambayo inaonyesha kuna bulldozer anasema ziuhakiki mivyeti, alafu kuna kigogo alikuwa anakula hapa. Naona mifupa mifupa hapa imesaza, amesaza mifupa hapa. Kishindo kuagwa miili ya polisi, Mwigulu IGP Mangu wanena mazito ni katika ukurasa wa 3 habari hiyo inapatikana. Mzalendo inasema JPM avutia pumzi wenye vyeti feki 9,000, sema hataki vilaza, asubiri ripoti azindua hosteli UDSM, ashusha gharama, wahamiaji haramu wa naswa. Na habari picha hapa inaonyesha Rais Dr. John Magufuli na Waziri wa Elimu, Sayansi, Teknolojia na Mafunzo ya Ufundi Profesa Joyce Ndalichako wakizindua mabweni ya wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kampasi ya Mlimani jana. Katika kuyupo pia Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Profesa Makame Mbarawa, na mwingine ni Katibu wa Halmashauri Kuu ya Taifa NEC ya CCM Itikadi na Uenezi Humphrey Polepole. Serikali yaahidi kujenga nyumba bora mijini. Gazeti la The Citizen, gazeti la Kiingereza Jumapili, anasema shoka kuwafikia wafanyakazi 9,000, amedokeza Rais Magufuli. Lakini pia kuna maaskari wakiwa wamebeba majeneza ya miili ya wenzao katika jijini Dar es Salaam, makao makuu katika makao ya jeshi la polisi Kurasini jijini Dar es Salaam. Maofisa polisi 9 walipigwa risasi huko Kibiti mkoani Pwani. Na gazeti The Guardian, Rais Magufuli ni kama Donald Trump. Ni gazeti la Guardian linasema, anasema yeye moto wake ni Tanzania kwanza kama ilivyo kwa Donald Trump wa Marekani. 900 9,000 wafanyakazi hawa walio na vyeti feki, degree feki, wamo katika kikaango. Gazeti nimalize hapa kwa habari hizi na gazeti la Sunday News Jumapili, Magufuli kukata mkia wa TCU. Agiza marekebisho ya baadhi ya sheria, wanafunzi sasa kuchagua vyuo na kozi wenyewe. Ni gazeti hilo la Citizen. Moja kwa moja nikimbilie katika michezo na burudani. Sports Leo wanasema Yanga yakwamia kwa Waarabu. Ehe, pointi za bure Simba zarudishwa tena TFF. Mwanangu, naona kuna mengi hapo katika michezo. Toto ya wapa raha Yanga, Sanchez kama vipi ondoka tu, ni katika sports. Dimba wanasema Simba Sports Club vikwazo vitatu Mwanza, lakini hapa kuna mchanganyiko. Leo kuna mechi kali, Oscar atakuja aseme nayo pia baadaye, kati ya Manchester United na Chelsea huko ligi kuu ya Uingereza. Magazeti niangalie pia magazeti mengine haya kwenye kurasa zake za mwisho. Simba yakamatwa, Kagera Sugar yataka pointi zake. Toto African yaiharibia Simba Sports Club, pointi za Msimbazi zarudishwa mezani. Ni Mwananchi michezo hao. Michezo katika Nipashe, Simba kupokonywa pointi 3 za Kagera. Malinzi azishikilia kwanza, yashindwa kuvunja rekodi ya Toto uwanja wa CCM Kirumba baada ya kuna deshi deshi wameweka. Katika Mzalendo michezo, Allegri kumrithi Wenger, Toto ngumu kwa Simba, AC Milan, Inter hakuna mbabe. Nifunue gazeti la Citizen tukimaliza nalo kwa sasa, nasema kampeni ya Simba kuwania taji bado imo kwenye mkwamo, TFF kuangalia tena pointi za Simba. Nihitimishe kwa sasa katika magazeti haya, tutakuja katika awamu nyingine ya pili hapo baadaye katika kuangalia